Watu wakawa wanasema
Na bado kuna wengine wameachwa Simba, walistahili waende.
kama nani?
Chasambi yumo.
Hayo.
Unamwachaje sasa mtu kama Chasambi? Hebu nitafutie winga wa ndani hapa.
Kuna Mzize ile namba anayocheza Chasambi.
Mzize anacheza namba 7.
Sasa atakuwa na matumizi ya mwalimu anamtumia sana.
Mzize anacheza namba 7 naamini Samatta hayupo. Mzize lazima ataenda kusimama pale ndani. Mzize anacheza namba 7.
Matumizi ya labda mwalimu.
Kiungo mshambuliaji Mzize. Na uwezi skills za mpira, uwezi ukamfananisha Mzize na Chasambi. Vitu vili tofauti.
Kwa Mzize mkubwa.
Yaani typing of style. Chasambi ana uwezo mkubwa sana kwenye kuchezea mpira kuliko Mzize. Sio, umeelewa? Mzize mpaka akutane na mabeki ambao wamkabi vizuri. Lakini Chasambi akabiki. Yule ni kiungo, ana skills nyingi za mpira na akili ya mpira.
Nateleza.
Anateleza. Alafu umri wake sasa ni kweli ni mtoto mdogo. Sio, umeelewa? Na ndio maana tulivyokasema tukatotoka tukalianza kulia mpaka watu tukakaplize.
Katoto kadogo.
Katoto kadogo.
Shughuli ipo kwa Kagoma.
Sasa wewe pale Kagoma, hata kama Aucho angekuwa naye timu ya taifa ya Tanzania, Aucho angekaa benchi.
Ah, teacher.
Mimi sinakwambia. Yaani itwe timu ya taifa ya East Africa namba 6 lazima aanze Kagoma. Yaani Kagoma hapa, Aucho hapa, uone ndo na Aucho.
Au tenki ile au inaingia chini.
Tenki yani. Ah, wewe jitu zito lile, jitu zito kama gunia la mchele. Yule
Swali moja natamani nikuulize kwamba umepiga mahesabu yako hapo ya ubingwa ukasema Simba inaweza ikaibuka ubingwa katika msimu huu hapa.
sio inaweza, Simba ni bingwa.
Ni bingwa katika mahesabu yako, Simba ni bingwa katika mahesabu yako. Lakini natamani tuangalie kwa mfano Young Africans ikashindwa kupata ubingwa itakuwa imekosea wapi? Pale ambapo wewe pia kama mtani wake unaweza kumrekebisha kumwambia kwa upande wangu mimi naona ulikosea kufanya sajili hizi au kitu gani ambacho ulifanya mpaka ukafeli sisi tukakuwin.
Walichokosea Yanga ndio tulichokosea sisi msimu wa mwisho. Yaani Yanga kama atachukua ubingwa msimu huu, uzembe ni kwetu sisi Simba Sports Club. Au uzembe wa Azam FC ndio Yanga achukue ubingwa. Kama unakumbuka msimu wa mwisho sisi tunachukua ubingwa. Timu yetu ilikuwa kama hivi Yanga, Kidevele Kiduka, King Kimalaga. Yaani timu ishachoka. Wachezaji walikuwa wawili, Chama na nani na Miquissone. Yaani ndio walikuwa wamebakia, waliobakia wote kina Elasto, kina John Bocco, kina Kagere, wamechoka vibaya mno, kina Mugalu washachoka. Washatumika sana. Sio, umeelewa eh? Chama na Miquissone. Chama ndo alikuwa anatumia experience ya uchezaji wake na akili yake. Miquissone ndo alikuwa wa moto kwa sababu yeye peke yake ndo alikuwa na msimu mmoja tu ndani ya Simba. Sio, umeelewa? Kwa sababu Miquissone alikuja nusu msimu, tukachukua naye ubingwa, msimu uliofuata ndo ule sasa. Ndo tumeanza naye ule. Na ndo msimu mmoja kwa moja akatoka kaenda National League kwa sababu bado yeye alikuwa wa moto. Waliobakia wote washachoka, kina Lalibwalia wote washachoka. Wametumika misimu minne nyuma. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndo Yanga sasa kinachowakuta. Kwa hiyo Simba msimu wa mwisho wa 4 tulitumia nguvu kubwa sana kuchukua ule ubingwa. Na kama unakumbuka tulianza kufungwa mechi mbili, if you remember. Tulifungwa na Prison, tukaja tukafungwa na nani? Mfululizo. Kama alivyofungwa hivi Yanga tulifungwa mechi mbili mfululizo. Yaani dalili ya kupoteza ubingwa inaanzia hapo. Tulifungwa mechi mbili mfululizo, tulifungwa Rukwa na Prison. 1-0, goli anafunga Samson Mbangula dakika ya 34. Si umeelewa? Tukaja mechi ya pili hapa, tukaja tukafungwa tena na nani? Na Ruvu Shooting dakika 44, goli anafunga Abdul Kasim Babi. Si umeelewa? Kwa hiyo tukawa tumefungwa game mbili mfululizo. Kama alivyofungwa Yanga na Azam akaja kufungwa na Tabora. Si umeelewa? Ndio tulivyofungwa sisi. Lakini kwa sababu Simba Yanga ilikuwa Yanga sasa ikawa Yanga ilikuwa unbeaten mpaka tunatoka kwenye mapinduzi Zanzibar. Yanga anaongoza ligi hajafungwa. Mpaka anaenda kukutana na Coast, Yanga ndo anaenda kupotea na Coast 2-1. Anatoka kule anaenda kutoa tena sare na Polisi. Anatoka na Polisi pointi 5 kashapoteza. Anatoka na Polisi anarudi Dar es Salaam anakutana na Azam. Yanga anachezea tena chuma moja, goli la Dube mita 38. Si umeelewa? Yanga kwa tayari ameshapoteza pointi 11. Yaani frequent. Yaani successively za mfuatano point 11 Yanga anapoteza. Unakuwaje bingwa? Ndio pale Simba tukapumua na mavipolo yetu ndio tukaja tukapita na ule ubingwa. Lakini ule ubingwa tutakuwa tuupoteze pale pale. Lakini Yanga kutokana na uzembe wao, umeelewa bwana, wakamfukuza Kaze. Yaani kufungwa kutoa sare tu na yaani kufungwa na Coast kutoa sare na Polisi, wakamfukuza Kaze kama unakumbuka. Wakamleta tena kocha mwingine ambaye ni nani? Akaishika ile timu aliishika nani? Alishika yule Sambole nani huyu? Sasa hivi ndio mwalimu wa Coast. Juma Mwambusi ndo alishika timu. Akaja akafungwa naye na Azam.
Umeelewa? Alipofungwa na Azam naye hajakaa ndo akaitwa na Solid Nabi. Nabi ndo akamalizia mechi zilizobaki. Ndo Yanga pale ikapotea. Lakini wangekuwa na uvumilivu, walivyotoa sare na Polisi wangerudi wangejiuliza, kwa sababu tofauti ilikuwa ni pointi ngapi? Walikuwa wametuacha sisi pointi 6. Umeelewa? Simba akatake over. Si umeelewa? Tukachukua ubingwa kwa pointi 9. Lakini timu ya Simba ilikuwa tayari imeshaanza kupotea kama inavyopotea Yanga. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wametumika sana, ndio maana mimi nikatumia neno akizalamu kidevele kiduka king kimalaga.
Kizalamu hicho.
Kitu usije ukawa unakitumia tu hapo ukataka kibaki vile vile, lazima kiishe. Umeelewa? Mfano wewe labda umeolewa, mumeo kakuletea gunia la mchele kaliweka wapi store? Sawa eh? Wewe unatumia tu unachota kilo 2, alafu kesho anakuja, mwezi unaisha anakuja anakuuliza mbona gunia limeisha hivi, utamuelewa wewe? Si ndio umeelewa? Ndio Yanga sasa. Yanga wachezaji wale wamewasajili wamewatumia na washapa mataji matatu, washapa finali, washapa robo finali yani na klabu bingwa na washaingiza tena makundi. Yanga kosa walilolifanya ambalo atalijutia ni kuto kumsikiliza GB 64 ameongea nini.
Nikuta kumsikiliza
GB 64. Mimi naijenga Yanga mpaka mashabiki wenzangu wa Simba wanalalamika. GB mbona unawastua hao? Niliwastua mimi kabla dirisha halijafungwa. Timu yenu hii ni King Kimaraga Kidevele Kiduka. Hao wameshachoka na nikawafananisha timu yao ni sawasawa na timu ya NSSF, timu ya Mafao. Umeelewa? Tafsiri yake wangefanya sajili zilizokuwa bora. Mtu kama Aucho mbadala wake unatakiwa upate kama mtu kama Kagoma.
sio Duke Abuya.
Umeelewa? Duke Abuya si nani Mudathir haya? Sasa Mudathir haya na Duke Abuya nani atakuwa mbadala mwenzie?
Tuambie wewe teacher.
Mudathir haya miaka 29, 30. Duke Abuya miaka 34. Duke Abuya kama unakumbuka, Yanga wanaongopewa. Umeelewa? Duke Abuya msimu wa 18 19. Simba anacheza na Nkana, Duke Abuya yuko Nkana. Sasa hivi ana miaka mingapi? Kwa hiyo nataka kuniambia ile misimu 8, miaka 8 ishapita sasa mpaka 9. Duke Abuya leo unaambia na miaka 24. Hebu 24 toa 9. Wakati yuko Nkana alikuwa na miaka mingapi?
Kwa mdogo sana.
24 toa 9. Ina maana alikuwa na miaka 15.
15 si ndio mdogo sana?
We M15. Duke Abuya yuko Nkana 18 19. Tena pale amesajiliwa 17 18. 18 19 wanakutana na Simba, Duke Abuya yupo benchi. Sasa hivi unaambia na miaka 24. Haya 24 toa 9 mpaka sasa hivi. Duke Abuya na miaka mingapi? Alikuwa Nkana na miaka 14. Hivyo inakuingia akilini hiyo.
Haingii kabisa.
Wakati yuko Nkana yuko na sentafu wake. Yule sentafu wa Kenya. Pacho wa nani? Wa Onyango.
Yangu.
Duke Abuya yupo pale ndo kachukuliwa yuko Nkana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaongopa ongopa yani ili mradi. Yanga msimu mwaka jana hawakuwa na hela usajili.
Ndio maana madeni tumeona mengi sana.
Umeelewa? Ehe. Haya mbadala wa Khalid Aucho Azizi Andambwile. Yaani Aucho akiumia acheze Azizi Andambwile. Hivi huyu anastuka vipi sasa? Mwangalie Fabrice, wewe unajua kwa nini Fabrice Ngoma amerudi kwenye fomu yake? Ngoma alikuwa kashapotea na ndo mchezaji ambaye kila siku tulikuwa tunapiga kelele naye akatwe aondoke. Lakini mwisho wa siku kuna mwana Simba sasa hivi umwambie Ngoma aondoke akakuelewa.
Na kukosekana kuna ile squad ile watu wanajua.
Watu wanalalamika, wanajua kabisa hapa hii sio Simba hii. Yaani ukimkosa Ngoma watu wanakuambia hii sio Simba. Na ukapteni kapewa sasa hivi. Ndio naoza msaidizi wa Simba Sports Club. Baada ya Shomari Kapombe ndo msaidizi namba 3. Kwa nini kilichomboost Kapombe ni nini? Nani?
Ngo
Ngoma ni nini? Kilichombusti Kapombe ni nini? Kilichombusti Chabalala ni nini? Ni sajili bora zilizofanywa na Simba, uongozi wa Simba Sports Club.
msimu huu
Leo Kagoma ameletewa mtu anaitwa nani? Fabrice Ngoma ameletewa mtu anaitwa nani? Ameletewa mtu anaitwa Kagoma, mpaka akasababishwa akapandishwa juu namba 8. Namba 6 anacheza nani?
Kagoma.
Kagoma. Kafika namba 8 amekutana tena na Mavambo. Si umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Mavambo alikuwa ndio alikuwa anaanza, Kagoma nani? Ngoma anakaa nje. Kitendo sasa cha Mavambo kuumia kurudi Kagoma nani Ngoma pale katikati. Ngoma ndo akarudi kwenye ubora wake. Anajua nikifanya masiala hapa nitakosa namba.
Mbao ndefu.
Lakini leo Khalid Aucho, leo umemletea Azizi Andambwile. Azizi Andambwile anaweza akamshtua yule. Ndio maana Aucho mpaka sasa hivi bado Ana uhakika na namba, ndio maana anacheza anavyocheza.
Sikuwa Kulikuwa kuna Mkude pale.
Leo Pacome Zouzoua miaka 34 unamletea mbadala wake Chama miaka 39. Hivi anashtuka nini?
Miaka 34?
Ndio maana Pacome mpaka leo anacheza, Chama anakaa benchi. Si umeelewa?
Nimekuelewa sio ticha.
Muda zile haya unamletea Azizi nani, unamletea nani Duke Abuya. Sasa hii sio boosting. Sajili bora zinasababisha kuiboost, kuwaboost wachezaji waliowakuta pale. Wale viwango zao vinaongezeka kutokana na hao wanaoangalia. Kwa hiyo mwisho wa siku hayo ndo makosa waliowafanya Yanga na watakuja watajutia. Na haya makosa mimi ndo niliwaambia ndio atakaowasababisha nyinyi msende robo finali. Na kama timu hii mtaenda robo finali, basi mimi moja kwa moja nitafanya nini? Nitahamia Yanga. Kwa timu yenu hii mbovu, mkienda robo finali mimi nitahamia Yanga.
Utaamini. Na wakichukua ubingwa je, ticha?
Wafanya nini?
Msimu huu je wakichukua bingwa?
Ubingwa wanaweza akachukua kwa sababu mpira wa Tanzania una mchezo mchafu.
Kwa hiyo kama siasa.
Mpira wa Tanzania kama siasa una mchezo mchafu. Yanga kwa timu waliokuwa nayo, kama tungekaa kwenye uhalisia wa mpira, haya mambo ya udhamini wa GSM yasingekuwepo. Yanga hata nafasi ya 5 sasa hivi hayumo.
Msimu huu.
Mimi nakwambia asingekuwemo. Yale angekuwepo Simba, angekuwepo Azam, Coast, wale Singida Black Star. Singida Black Star mechi zote mbili Yanga angefungwa. Ile ya Zanzibar hata hii alomfunga hapo. Asingewafunga Singida Black Star. Singida Black Star wana timu. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Na ile mechi ya Ken Gold kule Mbeya angefungwa Yanga. Lakini na hii mechi ya Simba Yanga angefungwa kama kusingekuwa na mambo haya ya ujanja ujanja.
Kwa angedondosha alama. Ujamaa.
Ujamaa, undugunization, Yanga asinge mpaka sasa hivi asingekuwepo hata kwenye nafasi ya 5.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.